Kila mmoja wetu amesikia habari mbalimbali za baba wa taifa la Tanzania, Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Wapo wale ambao walibahatika kuwepo wakati wa uongozi wake na wapo wale ambao wamemfahamu kiongozi huyu shujaa aliyekomboa Tanganyika dhidi ya mkoloni kupitia historia pamoja na machapisho mbalimbali. Leo hii nakufahamisha mambo 7 usiyoyafahamu kuhusu maisha ya Mwalimu Nyerere na maisha yake kiujumla nje ya siasa. Nikukumbushe, kama bado hujasubscribe, hakikisha unafanya hivyo kwa kubonyeza alama subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupewa taarifa kila nitakapoweka video mpya. Namba 7. Baba yake Nyerere alikuwa ni chifu wa kabila la Wazanaki na alikuwa na wake 22. Nyerere alikuwa ni mmojawapo kati ya watoto 26 wa mzee Nyerere Burito. Alipokuwa mtoto, Nyerere alichunga mifugo ya baba yake, na alipokuwa na umri wa miaka 12 aliingia shule akitembea kilomita 30 hadi Musoma. Namba 6. Mwalimu Nyerere alipata nafasi ya kusoma kwa bahati tu. Inaelezwa kwamba ndugu wengine wote wa baba yake, ukiachilia wa tumbo la mama yake, waliishia kuchunga mbuzi pekee. Baada ya kumaliza shule ya msingi, aliendelea kusoma shule ya wamisionari wa Katoliki huko Tabora, na katika umri wa miaka 20 alibatizwa na akawa Mkristo Mkatoliki hadi mwisho wa maisha yake. Namba 5. Baba yake Nyerere alikataa Ukristo kata kata. Wamishonari walipomshawishi kuachana na dini ya asili na kujiunga na Ukristo, aliwauliza, Ukristo una nini ambacho dini za asili hazina? Walimjibu, upendo, amani, unyenyekevu, utii na haki. Aliwajibu tena kwa mfano hai jinsi wanavyohubiri upendo, amani, unyenyekevu, utii na haki. Hivyo alibakia na dini yake ya asili ya kabila la Wazanaki. Namba 4. Wakati akiwa shuleni, Nyerere alikuwa na adui mmoja pekee ambaye alikuwa ni viongozi wa shule. Nyerere alishtakiwa mara kadhaa kwa mwalimu mkuu, na ukafika wakati mwalimu mkuu akaamua Julius afukuzwe shule. Mwalimu wake wa darasa, licha ya utundu wake, alimpenda sana kwa sababu alikuwa na akili kweli kweli. Hivyo akamnusuru kufukuzwa shule kwa kumfanya na yeye awe kiongozi, yaani prefect. Namba 3. Kutokana na uwezo wake darasani na ugumu wa maisha ya familia yake, mapadre waliona akili alionayo isipotee bure, hivyo walimsaidia kusoma ualimu huko Makerere, Uganda, kuanzia mwaka 1943 hadi mwaka 1945. Makerere Nyerere akaanzisha tawi la Umoja wa Wanafunzi wa Tanganyika. Pia alijihusisha na tawi la Tanganyika African Association, yaani TAA. Baada ya kumaliza masomo ya ualimu, alirudi Tabora akifundisha shule ya St. Mary's. Namba 2. Mwaka 1949 Nyerere alipata ufadhili wa masomo, yaani scholarship, ya kwenda kusoma kwenye chuo cha Edinburgh nchini Uingereza, na akasoma masters ya historia na uchumi, na huyu ndiye alikuwa Mtanzania wa kwanza kusoma katika chuo kikuu cha Uingereza na Mtanzania wa pili kupata shahada ya elimu ya juu nje ya Tanzania. Aliporejea Tanganyika kutoka masomoni, Nyerere alifundisha historia, Kiingereza na Kiswahili katika shule ya St. Francis iliyo karibu na Dar es Salaam. Mwaka 1953 alichaguliwa kuwa rais wa chama cha Tanganyika African Association TAA, chama ambacho alikisaidia kukijenga alipokuwa mwanafunzi katika chuo kikuu cha Makerere. Kabla sijamaliza katika orodha hii, niendelee kukusihi wewe mfuatiliaji mpendwa wa channel hii, ili uendelee kuwa karibu na makala na stori mbalimbali za kipekee.
Usiache kusubscribe pamoja na kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupewa taarifa kila nitakapoweka video mpya. Namba 1. Naifunga orodha hii na kukujuza namna ambavyo Mwalimu Nyerere ameendelea kuishi mioyoni mwa wananchi wengi. Nyerere ni kiongozi ambaye anakumbukwa kwa kutokujilimbikizia mali pamoja na kutawala kwake kwa muda mrefu wa zaidi ya miaka 24. Mwishoni mwa maisha yake, Nyerere aliishi kama mkulima wa kawaida kabisa kijijini kwake Butiama. Alipatwa na kansa ya damu, ugonjwa ufahamikao kitaalamu kama leukemia, na alifariki dunia huko Uingereza wakati wa kutibiwa katika jiji la London tarehe 14 Oktoba 1999 na kuzikwa kijijini kwake Butiama. Naam, haya ndiyo mambo 7 nje ya maisha ya uongozi wa Mwalimu Nyerere ambayo nimeona ni vyema nikusogezee kiganjani kwako leo hii. Ni nini ambacho umejifunza kutoka katika uongozi wa Mwalimu Nyerere? Na je, unadhani Tanzania inaweza kumpata kiongozi mwenye mienendo ya Mwalimu Nyerere? Usiache kuniandikia katika upande wa comment hapo chini. Usiache pia kusubscribe, kulike pamoja na kushare video hii. Na ili uweze kupewa taarifa kila video mpya itakapowekwa, hakikisha unabonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupewa taarifa na tuendelee kuwa pamoja.